Madume ana kazi moja tu ya kumpanda nani? Malikia, ili malikia afanye nini? Atage. Na ndiyo maana chakula anachokula malikia na chakula anachokula madume ni tofauti na vyakula wanavyokula nyuki wengine. Chakula anachokula malikia na chakula wanachokula madume na chakula wanachokula zile siku sita za watoto wanaonenepa mara 150 ni chakula cha aina hiyo moja, kinaitwa nini? Royal Gel. Kinaitwa nini? Royal Gel. Ukipata matirio haya chakula kinachotengenezwa na nyuki ambacho mabaki yake hubaki katika masega ya nyuki, ukapata chakula hiki ukablendi na baadhi ya bidhaa katika hizi nafaka na baadhi ya vyakula na baadhi ya matunda, ukatengeneza juice ukanywa, automatically unakuwa na power ya tendo la ndoa kama simba. Waislamu leo hoi taabani, wanamume wengi tumekuwa taabani katika tendo la ndoa, nguvu zimeferi, la haula nyingi usiku, mtu anaanza kuleta stori nyingi, enzi zangu ingekuwa enzi zangu ziko wapi? Lakini Royal Gel, chakula cha malikia, watoto wa nyuki katika kipindi cha siku ya kwanza, amini siku ya tatu baada ya kutotolewa, kwa maana ya siku ya 4 mpaka siku ya 9, kwa maana hizi siku 6 mpaka siku ya 10. Chakula hiki kina maajabu makubwa sana, kinaitwa Royal Gel. Walillahi alhamdu, sisi tumetengeneza dawa inaitwa Royal Gel. Waulizeni watu wa Mwanza wanajua, na Allah shahidi. Nasema hili niko katika Ramadhani. Royal Gel, ziko message nimefunuliwa leo, kuna watu wananiuliza, Dr. Sulle, Royal Gel utatuletea lini Mwanza? Royal Gel itarudi lini Mwanza? Hii ni story ya kweli, sio hadithi. Unajua kuna mtu ukimwambia jambo anaanza kujenga mashie nao kwa kamba, hakuna lolote, uongo mtupu. Ndo mambo gani hayo? Sasa anakuona tu umedanganya, umedanganya, umedanganya. Sasa we Ramadhani hii unasema uongo, unatafuta nini? Royal Jelly ni moja kati ya vyakula vya ajabu anavyokula nyuki. Naomba kaka usome hii message. Soma hii message. Soma tena, soma kwa sauti. Soma kwa sauti hiyo message.
Royal Jelly mnarudisha lini Mwanza hapa?
Rudia, rudia, zirudie. Hii hapa mic. Maana nikisema neno kuna watu wanaweza wakafikiria tuna promote.
Hii hapa natumiwa dokta. Royal Jelly mnarudisha lini Mwanza hapa?
Na message ya pili.
Tuna
Taja na tarehe za hizo message.
tarehe 20, tarehe 20 ilikuwa.
Na message ya pili
Tunaomba mturudishie tena dawa ya Royal Jelly huku Mwanza.
hiyo ni tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 23.
Hiyo inayofuata
Tunaomba mturudishie tena dawa ya Royal Jelly huku Mwanza 28.
hiyo ni tarehe ngapi? Lini hiyo tarehe 28? Lini hiyo tarehe 28? Yaani nakupa kitu cha ukweli, sio hadithi. Waislamu, napokuambieni jambo tumelifanya na kuna impact. Mi moja ya kazi yangu katika tiba na katika mawaidha ni research. Mi sitaki kufanya kitu bila research. Sa Royal Gel ni moja ya dawa ambayo tumeizindua Mwanza mwezi mmoja na nusu uliopita katika taasisi ya Bujada Islamic Dua Center. Hakuna mtu amejuta kuipata Royal Gel. Yani subhanallah, tuache. Lakini ninachotaka nikwambie ni mali ya aina yake. Royal Gel ni dawa ina kazi moja tu, kuongeza hamasa ya tendo na nguvu kwa baba. Na Royal Gel ni chakula wanachokula aina ngapi ya nyuki? Watatu. Malikia moja, mbili anakula chakula hicho nani? Anakula chakula hicho madume ambao wana kazi ya kumpanda nani? Malikia. Na wanampandia wapi? Angani. Na chakula hicho hicho Wanakula watoto wa nyuki ambao wameshatagwa siku tatu za kwanza yale masaa 72, wakitotolewa kuanzia siku ya 4 mpaka siku ya 9, zile siku 6 wanazolishwa na mara 10,000 kila mtoto wa nyuki ambaye anakuwa mara 150 zaidi kwa ukubwa. Nyuki huyu pia anakula chakula kinaitwa nini? Royal Gel. Chakula hiki ndicho ambacho kina uwezo mkubwa wa kufanya kuwa tijimaa. Lakini leo watu wanaongoza kuwa na maradhi ya kupoteza nguvu ni wanamume. Unamkuta mtu anaenda kula mkuyati, mizizi imetengenezwa na Wazigua Tanga huko, chungu kaa ugomvi, anakunywa huku anakunja uso, kisa anatafuta kuwa tijimaa, nguvu ya kiume, wakati Uislamu umeshafundisha kitambo. Royal Gel ndiyo jibu lako la tatizo hili, tuseme inshallah. Na hapa Tabora nitawaletea, nipo Tabora, tuombe Mungu, tutaiagiza, tutaileta hapa, tuondoe tatizo hili kina baba. Leo mpaka vijana wa umri mdogo wagonjwa wa hili tatizo. Lakini kwa nini vijana wa umri mdogo wamekuwa wagonjwa hili tatizo? Kwa sababu ya mifadhaiko, lifestyle. Leo wanawake wanatembea uchi barabarani. Kanuni ya hamu ya ndoa inatengenezwa kwenye brain kwa kuleta kitu kigeni. Ndiyo maana utupu ukafichwa. Uislamu umemtaka mwanadamu avae nguo ajifiche, kwa sababu kitu chochote kisichoonekana mara kwa mara hutia hamu kukiona na kukitumia. Ndiyo maana rais haonekani mara kwa mara. Ukisikia anakuja Tabora utaacha kazi zako kamuone. Kwa nini? Kwa sababu anafungiwa Ikulu. Utupu ni kitu cha thamani. Ikionekana mwili muda wote hadharani, macho yanazoea, hamasa ya moyo ya kutamani kile kitu inapotea. Sasa unaona vingi barabarani usivyovijua. Mkeo unalala naye, mumeo unakaa naye kila siku, hamu ya kumuona kwa macho inapotea. Ndio mwisho wa siku nguvu zinafanyaje? Zinapotea, na hisia zinafanyaje? Zinapotea. Tumepata mfadhaiko, tumepata shida ya mfadhaiko, tumepata maradhi ya kisaikolojia, psychological disease. Tumeathiriwa. Vijana wengi wameathiriwa na moja kati ya mambo mawili, ima psychological disease ama wana tatizo la masturbation, kwa sababu vijana wengi siku hizi wanaishi katika shule za sekondari boarding, wanajichua, wameharibu misuli, wana maradhi. Royal Gel ndiyo jibu la mwanamume aliyepoteza network. Sasa si lazima uje uchukue kwangu, nenda mahala wanapofuga nyuki, nenda kaombe baada ya kutoa asali yale masega ya chakula, sega la nyuki lile, ndani kule kuna vitu vyeupe vyeupe vinafanana kabisa na unga. Hiyo ndo Royal Gel, ile ndo kiboko ile ukiitumia. Sasa kuna vitu nitakupa vya kuchanganyia ili sasa ukaitumie, huna sababu ya kupata shida, tuseme inshallah.